Naitwa Amri the Business. Leo ni uzinduzi wa Mjusi Dread Stylish na hapa ni mtaa wa Malapa. Kama unavyoona maandalizi yanaendelea, mipango inaenda vizuri kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu Mjusi. Sasa hivi ni mapema sana by the way, ila kwa baadaye mambo yatakuwa ni vizuri sana. Kama unavyoona Mjusi Dread Stylish leo ni uzinduzi wake wa watu kufahamu kwamba Mjusi anapatikana sehemu gani, na nikwambie tu kwamba leo ofa ni nyingi sana kwa wale watu ambao wana dread, ambao wana rasta. Kwa hiyo wewe rafiki unaniangalia, mwambie rafiki yako kwamba siku ya leo tunakutana hapa. Kama unavyoona mambo yanaendelea, mipango iko vizuri. Kuna my brother hapa pia nimekutana naye bwana Isiaka MC, kaka yangu wa long time kabisa.
Yeah.
Bana, inakuwaje kaka?
Mambo.
Uko poa?
Yeah, niko poa jamaa.
Nimefurahi sana kukuona.
Mgosi.
Mgosi.
Yeah, man.
Nimefurahi sana kukuona my brother.
Mambo vipi?
Long time.
Yeah, it's long time.
Yeah.
Niambie.
Naona kama umepania sana jambo la mdogo wako Mjusi, maana bado shughuli haijaanza, lakini mapema tu mshakuja. Au wewe ndio umeleta mziki bwana?
Unajua yani Mjusi ni wewe unatambua, yani Mjusi ni mshikaji wetu muda mrefu sana tokea tunaanza hii game, umeona eh.
Yeah. Yeah. Yeah, familia. Yeah.
Na ukiona kwamba ndugu jamaa marafiki wanakuita, ujue ni wazi kabisa wewe pia upo kichwani kwao, umeona eh.
Yeah. Yeah.
Kwa hata mimi wakati Mjusi anaandaa hiyo festival yake, mi niliona posters tayari ameshaanza kuposti, umeona eh.
Yeah. Yeah.
Lakini baadaye tukachekiana kwa sababu anajua mi hizi mambo, unajua miaka mingi yeah.
Yeah. Yeah, miaka mingi, yeah.
Tukachekiana, baada ya kuchekiana tunapiga story na nini, brother bwana, mimi na jambo langu hivi na hivi na hivi, lakini inabidi uwepo na mimi kwa sababu yeye ni ndugu yangu, kuwepo yani ni muda wowote.
Yeah, muda wote.
Kwa hiyo ndio maana unaona asubuhi mimi nipo hapa, umeona tuna set sound na uzuri ili jambo lenyewe labda yeye amepata nafasi kubwa zaidi, support kubwa kwa ndugu jamaa na marafiki.
Sawa sawa. Marafiki, yeah.
Hii sound ambayo inafungwa hapa leo ni ya Ima Shente.
Yeah.
Umeona?
Namuona by the way Machete.
Yes, umeona Ima Shente.
Yeah. Yeah.
Lakini sio Ima Shente, wewe pia mimi nakuona hapa kwa ajili ya ku broadcast na nini, ku coverage au vipi eh?
Yeah, I'm really busy. Mtaa kwa mtaa. Yeah. Yeah.
So ni kitu poa sana. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo mimi pia imenifanya niwepo hapa. Ni undugu tu.
Much love, much love, much respect my brother.
Respect, respect sana.
Natamani kuona baadaye unapiga hata ngoma moja.
Yeah, respect.
Lakini namuona hapa msanii wa Bongo Flava pia upcoming anaitwa B Voice. Mambo vipi brother?
Fresh brother, niko poa.
Uko poa? Umejipangaje siku ya leo kwenye uvumbuzi huu wa Mjusi Dread Stylish?
Ya, hapo kwa mwanetu Mjusi leo inabidi tukiwashe leo.
Yeah. Yeah. Sababu hii ni kwa ajili ya nyinyi ambao mna dread na kuona una dread, kwa hiyo inabidi leo ziwekwe sawa dread.
Uhakika kabisa yani leo.
Unawaambiaje wenzako ambao wana rasta, wana dread siku ya leo kuja hapa?
Ya, na vijana wenzangu ambao wana dread, wana rasi, ambao wanamkubali B Voice, nawaambia kwa siku ya leo waje hapo kwa mwanetu Mjusi tusaidiane.
Yeah.
Ya.
Hii ni after, before, hii ni before, baadaye utaona after. Maana hiki kipande chote hiki baadaye kitawaka. Ya, kitawaka, kipande hicho kitawaka. Moja kwa moja tu kuna mwandalizi wa shughuli hii. Najua bado hujapendeza, hujavaa suti yako kwa sababu unasimamia mipango yote iende vizuri, ila na imani kila kitu kitakuwa poa. Mambo vipi my brother?
Bana fresh ndugu yangu.
Watu wanataka kwanza kufahamu kwa majina yako.
Bana mimi naitwa Mjusi Dread Style, ndio CEO wa Mjusi Dread Style na ndio mwandaaji wa hii event ya Mjusi Dread Style Festival Funga Mtaa.
Ni jambo zuri. Mnawaahidi nini watu? Kwa sababu shughuli inaanza kuanzia saa 9 saa ngapi, lakini naona mapema hii watu wamekuja wengi. Kuna my brother, brother yangu Isiaka MC artist long time, kuna kijana anaitwa B Voice, lakini kuna mmoja wa wadau ambao anawaona, lakini kuna Ima Shante ambaye ndo kafunga sound hapa. Una kipi ambacho kinaweza kikawa interested kwa watu wengi hasa hii kata ya Buguruni Malapa?
Yani issue iko hivi kwamba kwanza watu wa Buguruni Malapa nawashukuru kwa support yao ambao wanaonipa kwa jinsi tunavyoishi. Tunaishi vizuri, tunaishi kwa kusaidiana kwenye hali na mali. Na pia napenda kuambia wale ambao wadau wangu wa dread, Mjusi Dread Style nipo na kuna mambo mazuri yanakuja ukiachana na hili. Kuna mambo mazuri yanakuja kwao. Lengo ni kuaminisha watu kwamba dread sio huni. Dread ni nywele asilia ambayo mtu yoyote anaweza akafuga.
Na haina shida, haina gharama yoyote, kama unavyosikia wenyewe wanatishana mtaani kwamba oh, bwana hii ina gharama sana, lakini haina gharama hata kidogo. Wakifika kwa Mjusi Dread Style watapata maelekezo kwa umakini kabisa, wala hayana shida. Yani iko hivyo yani mzee.
Bana, ni jambo zuri sana, ni jambo zuri sana by the way. Nikwambie rafiki unaniangalia, umwambie rafiki yako kwamba hii ni Mtaa kwa Mtaa TV, lakini hii ni Mtaa kwa Mtaa Biriani, na sisi ni moja ya wadhamini wa swala hili la leo. Kwa hiyo rafiki unaniangalia, naomba mwambie rafiki yako kwamba leo usipange kukosa. Karibu hapa kwenye uvumbuzi wa Mjusi Style Dread. Eh bwana, mimi nitakuwepo, wewe nani ukose? Hebu karibu hapa. More information piga namba 0775 900 900. Wananiita Amri the Business, ukipenda my brain home, my brain harvest.